Mimi ni nani nisiwatafute hawa watu? Wakati tunakuwa kuna washikaji walikuwa na act zile movie za kutisha sana. Hivi ushakujiulizaga Shumileta? Kiuhalisia nilikuwa nafikirigi Shumileta ni mtu wa kweli haswa. Lakini baadaye nikakuta ni maigizo. Na oya babu we, hii basketi naweza nikakalia one time? Ah, okay. Okay, sawa bwana. Nilikuwa nazungumzia movie za kutisha. Bwana, sijui kama utakuwa kameramani wangu, hebu sogea kwanza umzoom huyu mtu. Sogea kwanza umzoom. Hivi unaweza kutolea miwani tukakuona vizuri. Bwana eh. Ah, bwana anaonekana. Si anaonekana eh? Bwana, Kibajaji kinapiga story na mtu ambaye of course wakati tunakuwa ilikuwa kurudi usiku nyumbani lazima mtu kwanza kuogope kwanza. Yaani ikifika mida saa 12 tu. Kuta vichaka vichaka vya mianzi. Hivi ule ujasiri waga una yani teknolojia ya kuanza kutisha hivyo zamani, kumbe vitu vilikuwepo sana eh.
Eh, vilikuwepo, sema tu lakini vilikuwa labda havijapata mtu sahihi.
Yaani kama ni masuala ya makeup na nini, yani ilikuwa bado watu hawajaanza kufanya vizuri zaidi, ama unahisi watu walikuwa hawajapata mwamko
Sio kwa mwamko nimesema hivi, walikuwa hawajapata watu sahihi Ehe, sasa mtu sahihi akawa amepatikana, mwisho wa siku ikapelekea watu wakaona huyu bwana sio binadamu.
wa kuweza kufanya hivyo vitu. Ya, huyu ni jini kweli.
Ni kweli, lakini mimi ni binadamu wa kawaida, nakula na kila kitu.
Eh, bwana, mimi mwenyewe kwanza, unajua zamani zile, mimi niseme tu ukweli. Nsyuka unakumbuka ilikuwa 2000 na ngapi?
Nsyuka imetoka 2003 kama sikosei.
2003 by the way, ila msinicheki. Niko darasa la tatu. Aiwa, 2003 nilikuwa darasa la tatu na ndio na nimepata brace ya kupiga story na brother hapa. 2003 niko darasa la tatu na movie nilikuwa naiona. Na zamani kuachana na hii teknolojia sasa hivi, movie zilikuwa zinasambaa sana na hata soko la movie pia nadhani lilikuwa ni zuri kuliko sasa hivi. Sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa wanaangalia movie kwenye mabanda. Na licha kwenye mabanda movie zilikuwa zinauzika. Yaani kama ukienda kwenye masuala ya music, kanda zamani tulikuwa tunanunua sana. Tukienda watu wanauza zile kanda, mtu ananunua kwa sababu hana sehemu nyingine ya kuweza kupata muziki. Labda kwa sasa hivi tunanunua kwenye, tunaona online, sisi tunanunua wapi? YouTube. Zamani YouTube haikuwepo. Hata kama ilikuwa pengine ilikuwa kwa wale matajiri tajiri wale. Kwa nyinyi movie zenu mlikuwa mnauza zaidi. Unaona? Yaani lazima watu watafanyaje? Watanunua. Na kipindi kile kilikuwa hamna CD. Ama Dar es Salaam CD zilikuwepo.
VHS ilikuwa mikanda mikubwa ile VHS.
Ukitaka kurudisha nyuma unaingiza penseli nini kibunzi unazungusha. Wewe kameramani ulikuwepo ya mambo mwanangu. Unacheka cheka tu na ndevu zako hizo. So 2013 mpaka sasa hivi ni karibia ni miaka 2003 ni miaka 19 nadhani imepita.
2003.
Mbali na Nsyuka, ni movie gani ambayo imeshafanya ikakuweka sehemu ambayo unahisi Nsyuka kama haijakaribia?
Ah, kwa kweli Nsyuka itabaki kuwa Nsyuka. Ila zipo zilifuata nyingine, lakini Nsyuka inabaki kuwa juu bado. Kuna movie nyingine nimecheza za kawaida tu, kuna moja inaitwa Rain on Me, kuna inaitwa Bangkok Deal. Nyingine inaitwa, zipo nyingi nyingi mpaka majina mengine nimeshasahau, lakini Nsyuka inabaki kuwa Nsyuka tu. Na nyingine mwenyewe nilikuwa nimeshacheza za kwangu mwenyewe inaitwa Muhina, inaitwa Imbwiga, kuna nyingine nilicheza inaitwa Kutapatapa. Lakini still bado Yes.
Nsyuka the best. Unahisi kinachofanya Nsyuka iwe the best ni kitu gani? Ni aina ya story ambayo imeandikwa ama aina ya uhusika wa mtu ambaye ameuvaa?
Kwanza story yenyewe, story ilikuwa ni nzuri, halafu wahusika wakavaa uhusika kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo kuvichanganya hivyo vyote hivyo vinapelekea kitu kikaonekana bora. Licha mazingira yake hayakuwa bora kivile na upigaji picha haukuwa bora kivile, sio kama sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, lakini still tulipambana mpaka kitu kikaonekana vile. Laiti kama ingekuwa ni yani kipindi hiki hapa cha teknolojia za kamera, I say ingekuwa ni funika bovu sana. Unaona, ingekuwa funika bovu, lakini kwa sababu teknolojia bado ilikuwa iko chini, lakini still watu tulipambana, tukacheza kulingana na kile ambacho tumeelekezwa na director. Kwa hiyo na sisi wenyewe wasanii wenyewe tukawa tumevaa uhusika kwamba bwana hiki kitu hiki bwana hakitakuwepo tena duniani. Sawa? Kwa hiyo mimi nacheza hivi leo, kesho mimi nakufa. Kwa hiyo nilicheza kwa kufanya bwana.
Yaani ulicheza mwanzo kusema yani hapa ndo nakamia.
Ndo nakamia hapa ndo tucheze tena filamu.
Unaona hii sasa hivi soko la Bongo Movie linakwama wapi? Yaani hawatoi vile vitu kwa sababu the same same na kwenye masuala ya Music, kwa sababu ukienda kwenye muziki, nyimbo za kipindi ambapo Nsyuka inatoka na ukikompea na masuala ya burudani ya muziki kama kawaida, ni nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo. Yaani ukienda labda kwenye Cinderella pale, ukienda sijui kwenye wakina Mheshimiwa Temba, kina nani hapo, ni vitu ambavyo vilikuwa vinaenda vinaishi. Unahisi sasa hivi tunakwama wapi?
Kwa kweli ni swali gumu kulijibu, lakini kwa mtazamo wa haraka tu ni ule ubunifu umekosekana kwa waigizaji, ubunifu. Ubunifu umekosekana. Kwa sababu kila mtu akitoa kitu hiki anagandamizia mule mule upita mwenzake, anabadilisha jina tu, labda anabadilisha mavazi, au kama alitumia gari hii hapa, anatumia gari hii hapa, nyumba alitumia labda gorofa, anatumia nyumba design hii, hivyo tu, lakini ubunifu umepungua. Ndio maana inapelekea hata mpaka hata soko lenyewe limekuwa limeshuka sana. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanakimbilia kuangalia ma season tu ya mbele huko. Unaona? Kwanza kwamba sisi wenyewe ndio tumejaribia kwamba hatuna ubunifu, yani tumekariri kitu fulani tu bwana, kufanya hivi basi ndio hivi hivi, kufanya hivi ndio hivi, kumbe sivyo ilivyo. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kimepelekea sana mpaka Bongo Movie imefanyaje, imedrop. Ndio hata sasa hivi watu kujua mimi hata mimi sina uhakika kama kuna mtu sasa hivi ananunua CD za Bongo Movie anaangalia. Vinginevyo labda ikute tu kwenye TV station au kwenye nani, kwenye media nyingine aangalie huko, lakini kama anaenda dukani kama kipindi kile, bwana nataka CD ya mtu fulani. Sifikiri kama hata kama ipo ni kwa uchache sana. Kwa uchache sana.
Yaani ni kwa uchache watu ambao labda nyumbani hana kingamuzi, then anaweza akaenda kununua hiyo CD na nini, lakini of course teknolojia ndio imeharibu ama urahisi wa maisha kupatikana vitu fulani, yani watu hawaumizi sana vichwa.
Teknolojia kuwepo kwake ni wakati wake kuwepo kwa teknolojia sasa hivi, lakini kunapo teknolojia inapokuwa inaingia na nyinyi kama waigizaji inabidi muangalie sasa imekuja hivi sasa tunatakiwa tufanye nini? Twende kwenye twende sawa na nini na teknolojia. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni baadhi tu unakuta ndio wanaendana nayo, lakini wachache sana bado wamestiki yale mambo ya nyuma. Unaona? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaonekana bana hivi na hivi na hivi, mambo mengi, lakini teknolojia ikiwa inapokwenda basi naye kimbizana na teknolojia inavyotaka. Kwa hiyo hata kama ni uigizaji inabidi uangalie na teknolojia kwamba sasa hivi watu wanavyoigiza wanaigiza kwa staili gani au wanafanyaje. Usikariri tu maigizo ya kipindi kile basi ukajua ndio hivyo, hapana. Kwa sababu sanaa kama sanaa, sanaa inaenda inatanuka, haiendi na finya, yani sanaa inakwenda hivi.
Yeah, ina matawi, yeah.
Na sio hivi.
Yeah.
Inaenda hivi. Kwa hiyo leo umeona hivi, kesho kinakuja kitu kingine, leo kesho kinakuja kitu kingine. Kwa hiyo yani kila wakati unatakiwa kufanyaje, unatakiwa kujifunza kulingana na teknolojia inavyokwenda, na wewe unaendana na teknolojia.
Hivi jina lako halisi unaitwa nani? Ndio hiyo Nsyuka tu. Nsyuka ndio jina lako halisi.
Mimi Nsyuka sio jina langu. Mimi naitwa Emmanuel Majani Kasoga.
Emmanuel Majani Kasoga aka
Aka Bob Kijiti Majani Junior.
Bob Kijiti Majani Junior. Hilo Majani katikati ni jina lako halisi ama ni jina la
Hilo hata ukienda kitambulisho cha taifa ukilikuta unalikuta hilo jina lipo, sio kama la ujanja ujanja au la kuungaunga. Hilo jina mpaka kwenye kitambulisho cha uraia lipo hilo jina, unaona?
Mwanangu chukua na nyuma kutuone na kibajaji chetu tuone kwa mbele hapa yani. Alafu tuchukue mpaka chini bwana unajua. Yaani usiishie tu. Hii baskeli mwanangu. Baskeli naweza tukaitoa tu mwanangu. Au sio? Huyu kameramani wangu, kameramani wa mchongo huyu. Anyway, so far sasa hivi masuala ya movie umeachana nayo tena ama kuna project ambazo zinakuja sisi tunataka kuzifahamu ama ndo basi tena masuala ya movie kwako?
Alafu wakati wote napenda sana kusemaga kitu kimoja. Mimi sanaa ni kazi yangu. Sanaa ni kazi yangu.
Ukiachana na masuala tu ya uigizaji.
Yani sanaa ni kazi yangu. Nikisema sanaa kwa sababu sanaa ni pana. Sanaa ya uigizaji, sanaa ya uchoraji, sanaa sio kitu gani. Kwa hiyo mimi kwenye sanaa of course. Kwa hiyo kusema uigizaji nimeacha sio kweli. Ila tu na mipango, hata hapa katika Light kama ungekuja kuna watu nishawapanga tukataka tuanze program. Sema bahati mbaya au nzuri, kwa sababu na huyo mtu ninayefanya naye kazi bado anadili na mtu mmoja ambaye tunataka tumtumie. Kwa hiyo kidogo bado wana mazungumzo fulani wanayafanya. Kwa hiyo nadhani mwezi wa 12 lazima mwakani naweza nikawa na jambo la kusema, lakini sanaa siwezi kuacha. Mimi sanaa ndo kazi yangu, natunga story kama kawaida. Hapa nilipo yani nipo na natembea, lakini unakuta nawaza kwamba nataka nifanye kitu gani, kama hivyo nakimbizana na teknolojia, kama teknolojia nataka nini sasa hivi, kazi ziwe za namna gani, ndio tunachokifikiria sasa hizi. Kwa hiyo sanaa mimi siwezi kuiacha, otherwise labda nifanye sanaa nyingine ya uchoraji, kwa sababu hapa nilipokuwa natoka naenda nilikuwa kuna sehemu naenda kufanya tu kazi ya kuandika maandishi kwenye taasisi, kwenye kanisa moja hapo mbele hivi.
Kwa apart from masuala ya uigizaji kuna kitu kinaitwa uchoraji pia. Kwa hiyo
Nimekwambia Sanaa ni kazi yangu. Unajua kujua sanaa Sanaa ni uchoraji, sio uigizaji, sio kuna yani kila design.
Sanaa ni pana.
Yaani sanaa ni kama vile yani ina vitu vingi.
Ni maisha, yani sanaa ni maisha.
Kwa hiyo kwa maana sanaa mimi ni kazi yangu. Wewe ukiniona ukinikosa kwenye uigizaji, wewe utanikuta kwenye uchoraji. Ukinikosa kwenye uchoraji, utanikuta kwenye uigizaji. Ndio maisha yangu yako kwa yanazunguka zunguka maeneo hayo.
Kumbe wana nimegundua kitu, wana wanaofeli ni kwamba wanategemea kitu kimoja. Yaani ukishaingia wale sio wafanya sanaa bali ni waigizaji. Kwa hiyo ukiwa mwana sanaa lazima utakuwa na vitu vingi ambavyo unavigusa, si ndio?
Ndio maana yake, ndio hivyo hivyo.
Na sanaa inahitaji watu kama nyinyi.
Ni kweli hata kila mtu ni mwana sanaa kwa sababu binadamu, kwa sababu maisha hata binadamu wenyewe ni sanaa. Sema una Kwa hiyo jinsi gani unavyofanya ili mtu yamvutie awe anataka kuangalia, basi ni wewe mwenyewe unajiweka vipi, lakini kila mtu ni mwana sanaa.
Kuishi tu ni sanaa.
Iko hivyo.
Tuongelee kuhusiana na swala la biashara yako ambayo inakuweka mjini sasa hivi. Ni sanaa ya uchoraji ama kuna sanaa nyingine ambayo sisi hatuielewi?
Of course kipindi kirefu kidogo tangu nimecheza movie kadhaa nimepita hapa, sanaa ya uchoraji ndio inanifanya naendelea kuishi, naendelea kula, naendelea watoto wanaendelea kufurahi, baba amekuja yeye hivi, sanaa ya uchoraji.
Unaishi.
Sanaa ya uchoraji.
Na unachora kwa bei gani labda? Kwa sababu hii ni platform kama platform zingine, na tunatamani hata siku moja uitwe Chamwino pale bwana, Dodoma pale, au makao makuu ya au Mikocheni pale bwana, bwana Emmanuel Majani amechora hapa bwana, mkono wake umepita hapa bwana. Kwa viwango vipi unachora ama kwa gharama zipi ama inategemeana na maongezi?
Kuchora inategemea na eneo lenyewe unafanya kazi sehemu gani. Kwamba unaweza kaona leo bwana eneo ni hili hapa, ukaangalia bwana hapa leo hili hapa bwana gharama yake kuchora hicho unachotaka nikichore au nataka nikiandike. Kwa sababu kuna kuchora na kuandika. Bwana nataka hiki unachotaka niandike hapo bwana, gharama yake bwana ni hii, gharama yake ni hii. Kama ni mchoro, mchoro maana gharama yake ni kubwa ya mchoro. Mchoro na maandishi, gharama ya mchoro ni kubwa kuliko maandishi. Kwa hiyo sasa tegemea nataka nichore nini bwana, nataka uniandikie tu maandishi hapa sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo unaangalia eneo lenyewe lina ukubwa gani na maandishi yako inabidi yawe makubwa kiasi gani, au una eneo lako likoje, maandishi yako yanatakiwa madogo kiasi gani ili yaweze kutosha. Lakini still inatakiwa uandike kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo maximum ya gharama ndio ambazo bwana okay.